Mimi ni mweusi. Mimi ni mweusi. Mimi niko na melanin. Mimi napendeza. Mimi ni nguvu. Mimi ni Mwafrika.
Tunapoongelea mapinduzi ya aina yote ile, siku zote mapinduzi yanaanza na elimu, kwa sababu bila ya elimu hauwezi kujua kama unatakiwa kufanya mapinduzi, na pia ni vigumu kujua uanzie wapi kufanya hayo mapinduzi. Ninachomaanisha ni kwamba serikali za nchi za Kiafrika kwa kuendelea kutumia mifumo ya elimu ya kikoloni zimethibitisha kwamba haziko tayari kusaidia wananchi wake kupata elimu inayofaa kuweza kukabiliana na hali ya maisha ya sasa na kuwaweka huru wananchi wake kutoka kwenye utumwa wa kiakili ambao mfumo wa elimu ya kikoloni tunaotumia hadi leo hii ulitengenezwa kwa maksudi ili kutufanya Waafrika tuwe watumwa wa kiakili. Na hadi leo hii serikali za nchi za Afrika hazijaonyesha dalili zozote za kutaka kubadili mfumo huo wa elimu ya kikoloni. Lakini kwenye nchi ya Kenya, ndani ya mkoa wa Nakuru, wanaharakati na wanamapinduzi wa